Kimathi alikuwa anafanya kazi ya taksi na mara alikuwa anajaribu kusimama kama MCA. Hiyo ndio ilikuwa ombi yake na angefurahia, lakini kwa bahati mbaya hatujajua kama ako ama hayuko. Sasa mambo ikasimamia hapo. Kazi ya taksi ndio alikuwa anafanya juu wakati alipotea ni watu walimkomboa wampeleke kutoka Embu mpaka Siakago. Kutoka hapo hatukujua kama walienda na yeye, lakini ile gari ya taksi ilipatikana ikiwa Siakago town na ikapelekwa katika kituo cha polisi kilicho karibu. Kutoka hapo sasa ndio tunashughulikia na hatujampata, lakini gari iko, lakini hakuna mahali, hakuna kitu kilichukuliwa kwa gari na tulikuta kitambulisho yake. Wakati nilienda kuripoti polisi tarehe 8 juu ndio nili notice Kimathi hapatikani, nilienda process yote ile inatakiwa, nikaambiwa ningojee. Mpaka wakati huu nikungojea na ngojea na mwezi na nusu imeisha. Ninarudi kila siku, kila siku naenda huko naambiwa niendelee kungoja. Kimathi tumemtafuta, kuna information zinakuja na watu. Moja ilikuja tukaambiwa ako pande ya Kiambele, tukaenda huko hatukumkuta, tukaambiwa na polisi huko hakuna mtu kama huyo ameonekana huko, either ako hai ama hayuko hai. Tumetembea tembea mamochari kwa unknown department ya mochari, lakini hatujapata yeye.
Kama mama yake tuko na huzuni sana kwa nyumba juu kutoka tarehe 5 ile siku alipotea hakujakuwa na amani. Hao watoto wengine wamekuwa affected mpaka kwa shule. Sasa sisi kama familia tunaomba tu kama kuna mtu amewahi muona mahali ama atakayekutana na yeye mahali tu ama asikie kitu yoyote inaweza kumuhusu mahali yako, anaweza kutujulisha. Na tena tunaomba serikali iendelee kufanya kazi ndio watusaidie juu hatuna uwezo, tumejaribu yote lakini sisi hatuna uwezo ingine. Hata kifedha tumeishiwa juu hata mtu akienda kufanya kazi anashindwa na kufanya, sasa tunashindwa tufanye nini? Sasa maombi yetu ni tumpate tu akiwa hai juu hatungetaka kumuona tu ile tuongezee ile nini ile huzuni. Tunaomba tu Mungu mwenye anaweza kuwa amemshika ama amefichwa mahali, tafadhali tu atuhurumie juu tuko na huzuni. Na tunataka Kima juu hiyo talent alikuwa nayo, sisi kama wazazi tulimrelease roho safi, na hiyo siku alipotea alikuwa na wanasiasa na hatukuwa na lolote la kusema juu alijitolea kwa hiyo kazi. Kwa hivyo kutoka tarehe 5 vile alikombolewa masaa ya jioni, alikombolewa na watu na watu hatuwajui, akaambiwa wapeleke Chicago, na juu alikuwa anafanya, juu alikuwa analala town. Sasa akapigia rafiki yake akamwambia sitaweza kufika kwa nyumba, nimepata customer. Tena akiwa kwa njia akasema I'm on the way to Chicago. Simu ya tatu ikawa mteja. Hiyo tuseme ni kitu saa 1 na dakika hapo saa 2 ikielekea. Kwa hivyo kutoka hiyo wakati ikawa ni mteja na ni mteja. Kwa hivyo sisi tunaomba tu tusaidiwe.
Hii mambo ya kuwa MCA ilianza kitambo sana. Immediately wakati wa devolution, wakati devolution ilianza ndio niliona kijana ako na hiyo maneno ya kuwa MCA. Na ndio kwanza akaanza kuandika tu majina. Nikimuuliza hii majina unaandika kwani wewe ni nani? Ananiambia anataka kuwa MCA. Akaendelea hivyo, akaendelea hivyo mpaka ikafika mahali wakasikana na hawa watu wa siasa. Nikaona kijana bado ameenda kukua pande ya siasa na akaendelea kusaidiana na watu wa siasa hata kwa miradi, hata kwa wakienda kwa siasa wanaenda na yeye. Sasa nikaona yeye laini yake ni ya siasa na nikamwachilia kiroho safi ili aendelee na hiyo laini ya siasa. Juu sasa hata wakati amepotea alikuwa kwa siasa, walikuwa wanapeana basi huko Ivese Kwa hivyo alikuwa na marafiki zake wote wale wanaendanga nao wa siasa.
Kevin nimekaa na yeye miaka 24 tangu nimpate, na amekuwa kijana mzuri juu anaangalia hao watoto wengine, anashughulika sana kujua shinda zenye tuko nazo. Akisikia niko na shinda anatatua, mama yake, baba yake kama ako na shinda anatatua. Ni kijana mwenye anapenda sana kujitahidi. Hata ukiangalia kuna mjengo yake alikuwa ameanzilia pale na iko nusu. Kuna magari yake imelala hapa, na ni hiyo kazi ya kujitahidi tu. Ni kijana mdogo lakini ni mtu mwenye bidii. Na tena ni kijana mwenye anatakanga kuwa na hii sifa ya juu. Juu hiyo kiti alikuwa anasimama na hiyo miaka ako nayo, tunaona tu hiyo ni talent ya Mungu na tulimrelease roho safi. Kwa hivyo tu ningeomba mahali popote ako, kama anaweza kuwa anatuona, ajue tunampenda, ni mmoja wetu na atuhurumie tu, hata kama ni yeye ameenda mahali, ajue tunampenda na tunammiss nyumbani.
Kutoka siku yenye alipotea tumekuwa na stress sana na sister yangu na brother yangu, na pia huko shuleni tunakuwa so distracted juu tuna miss, tumemzoea na kwa sasa hatumuoni. Kwa hivyo yeyote anaweza kuwa amemuona, tunaomba tafadhali utuambie, na pia serikali tusaidie kutafuta brother yetu, na tutafurahia kumuona nyumbani tena juu tunampenda, na kama anatuona mahali popote ako, tunakuomba tafadhali urudi. Tumekukosa sana na tunakutaka nyumbani.
Kimathi amekuwa rafiki yangu kwa muda. Nimekuwa nikihuzunika sana kuona hata hiyo siku alipotea tulikuwa na yeye Friday date 5, na kutoka hapo vile alipotea hatujawahi muona tena. Tumezunguka kwa mochari zote na police station zote, hatujawahi mpata mahali. Mi nimesumbuka sana sababu marafiki wake wengi na wale wangu wengi wanashinda kuniuliza mahali yako. Mi nimesumbuka sana na sijawahi ona, hatujawahi ona any concern ya serikali hata kidogo, na sasa tungeomba serikali at least iingilie kati watusaidie kutafuta huyu kijana, sababu ni kijana alikuwa amejitahidi kwa maisha na ni kijana mdogo,